Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende, hii ni Benzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa kwanza kupata stories zetu. Bonyeza kengele ambayo unaiona. Niko na mtu ambaye mjini hapa ana tunzo zake. Hatari sana bwana. Wanamuita Kebi. Kebi, mambo vipi?
Mzuka yaje?
Hakika.
Fresh.
Kitambo sana mzee, mpaka madevu kama Yesu.
Mambo mengi, unajua majukumu.
Majukumu.
Majukumu mpaka kunjua tunasahau.
Au sio?
Yeah.
Bana, mchakato wa Tanga Awards, wewe ndo mkurugenzi, si ndio?
Yes.
Mambo yanakwendaje?
Mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri na sasa hivi nimetoka Tanga City Complex pale kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, sababu kesho ndio settings za mle ndani zinatakiwa zianze, nini kikae wapi, bendi inafanyaje, unaona? Yes, hivyo. Lakini kabla ya yote, yani mpaka kufikia hapa ambapo tumefika sasa hivi, kuna, unajua mimi ni Kebi, lakini kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya haya mambo yaweze kwenda vizuri mpaka kufikia hapa ambapo yamefikia. Kuna watu nyuma ambao wanasupport wakiwepo Tanga City, umeona Tanga City kwa ujumla, lakini pia kuna Benz Production hivyo, kina Thinkers, kina Apoli, wapo watu wengi, kina Nelson Mtunguja ambao wapo nyuma wanahakikisha hiki kitu kinafanya nini, kinafanikiwa, ingawaje kuna changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tumezi.
Twende kwenye changamoto kwanza. Unajua kuna changamoto, kuna vitu vingi sana. Watu wamezungumza sana. Tanga Awards imekuwa kitu ambacho kipo kwenye gumzo la kila kijana ambaye anakaa Tanga, kila mwanatasnia wa filamu, iwe wa muziki na nini. Zimekuwa ni story nyingi sana. Ikapelekea mpaka baadhi ya watu wakawa wanalombana kwenye magrupu. Mpaka kifikia stage na wewe ukawa unajibu shiti watu kwenye yale magrupu. Hii inatokana na nini?
Changamoto zilianza wakati nimeintroduce kile kitu, umeona? Wengine wakawa, yani sababu kubwa ya watu ku doubt ni kwamba Tanga ni jina kubwa. Sawa, umebeba jina kubwa. Kwa hiyo hata utakachokifanya kiendane na title. Umeona? Sijakawa title kubwa alafu mwisho wa siku kitakachofanyika sio chenye ubora wa Tanga. Sio, umenielewa? Na wasiwasi watu waliupata baada ya kuona kwamba ni Kebi. Umeona? Labda walitegemea kusikia ni Nasa Makau au sijui nani, lakini sio mimi.
Wa mdogo.
Kuna kwa udogo aliokuwa nao Kebi, sidhani kama angeweza kufanya kitu ambacho sitakiona kama ni kizuri ambacho kinaweza kuleta ubora. Ndo wasiwasi ulianzia hapo kwa watu. Na wengine ni wivu, wengine wivu, wengine ndo hivyo kutaka kitu kifanyike kikubwa. Ndio maana bana, ili kutaka kufanya kitu kikubwa, hebu fanya hapa, fanya hapa, fanya hapa. Ndio maana unaona kwa haraka haraka unaweza ukahisi kama anataka kuhamisha, lakini sio kuhamisha, ni kwa sababu ana hofu na wewe kwamba je, unaweza ukafanya kitu ambacho sisi tunakitarajia kweli? Yani kama hakuamini. Ndio ikatokea hapo.
Okay mzee, tuende na hili. Kwa nini Tanga Award?
Tanga Awards kwa sababu unajua mimi nipo kwenye tasnia ya utangazaji miaka karibia 7. Umeona? Na nilikuwa nafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nafanya kazi kubwa, kazi nzuri napenda. Unajua unapofanya kitu kizuri, unatamani siku moja tukie mtu aseme kwamba da bana Baisa, kwa hicho unachokifanya mwanangu na deserve hiki ambacho mimi nakupa. Shika ndugu yangu, endelea kufanya nini? Kupambana, mwisho wa siku tusogeze hii tasnia mbele. Yes, of course. Na unapoongelea kwenye kutoa awards, unajua wengi walibeba ile Tanga. Lakini kama unakumbuka hata kwenye magrupu nilikuwa najibu watu, mimi nikamwambia mimi sio Tanga. Yaani mimi hata kama Tanga unaifuta, mimi hizi tuzo nitatoa kama zawadi kwa ndugu zangu ambao naona wanapambana kuhakikisha yani tasnia inakuwa, yes, wana ule moyo wa kupambana. Kwa hiyo ni sehemu ya kama kuwatia moyo ili waweze kuendelea kufanya kile ambacho nakifanya kwa nia nzuri.
Moja ya interview nilisikia ukisema kwamba watu wa Tanga huwa ni waongeaji sana lakini sio watendaji. Ila wewe ni tofauti sana, ni mtendaji. Kwa nini ulizungumza hichi kitu?
Niliongea kwa sababu unajua mimi nimeishi Tanga muda mrefu. Yaani mimi nimezaliwa Tanga, naendaga tu sehemu narudi, lakini Tanga ndo nipo kabisa. Kwa hiyo nimeishi nao na wajua vizuri. Watu wa Tanga wako hivi. Yaani unaweza ukawakusanya wengi. Umeona kama 10 hivi kwa hapa wazo, huyo akaja siku ya kwanza akatoa wazo hili, akatoa wazo hili, akatoa, mkakubaliana fresh, ukaambia tukutaneni tena, wakaja watano. Mwanzo mkutana 10. Tukaambia tukutaneni tena, wakaja wawili. Kwa kila mtu ameona mjinga. Au mnakutana mnaongea pale 10 bwana fresh, jamani, bwana Baisa, tumekutana hapa mimi, wewe, Benzi, Ali. Sawa bwana. Mimi hapa mpango wangu nataka tufanye nini? Labda tufanye festival Mkwakwani. Mimi nataka nitamleta Basley, sijui Nay wa Mitego, sijui nani, wasanii kama 6. Umeona bwana? Wewe utalipokea vizuri. Mmoja ataondoka atasema mjinga nini kimoyo moyo kwa mjinga, atakaleta atawalipa nini?
Ataweza kuwaleta
Atawalisha nini? Ataweka hoteli gani? Ataona kama umempotezea muda, kama umemwambia wazo la kijinga, ataenda zake. Kwa hiyo wewe ukiona mmoja kapotea, mmebaki watatu. Mwingine ataona, mbona aliyesheria kaondoka.
Umeona? Na yeye anavunjika moyo, yani hafanyi vile ambavyo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi ninachokifanya mimi huwa nikipanga kitu changu kwamba mwezi unaokuja mimi nafanya kitu fulani. Nikikuambia Baisa, nimekuambia tu, lakini ujue mimi tayari nimepanga kukifanya. Haijalishi nitakifanya wapi, popote nitakifanya, lakini nitakifanya kwa sababu nishaamua kufanya mimi.
Sasa umeshaamua kufanya.
Umeona? Na watu wengi wanalalamika kwamba ushirikishi watu, sishirikishi watu kwa sababu naogopa kukwamishwa. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mawazo yake, naogopa kukwamishwa. Namshirikisha mtu afu mwisho wa siku anakuja na kukwamisha kwa sababu ulimtegemea kwenye kitu fulani. Mtu anakuja, unaweza kukaa naye Baisa, kumwambia bana, sikiza, mimi nataka nifanye Tanga Awards. Sawa bana. Wewe ni Baisa, una timu yako, una watu ambao wanakusupport, sijui una nani yule, una nani nani wanakusupport. Umeona? Wewe ukasema, "Hey, kweli watu nao, kama watu nao." Sasa sikiliza mwanangu. Umeona yule sijui nani yule pale, yule juisi sijui nani, yule mimi nitaongea naye, atatoa nani hii. Yeye atasimamia red carpet. Afu na wewe si unaona nani yule, wewe ongea naye atasimamia sijui nani hii. Mnaona hii sasa fresh wafate. Umewafuata fresh. Unaona bwana ongea nao kila kitu fresh. Umeona? Siku zinazidi kwenda, ambia Baisa wale watu wako vipi? Ah, amempigia simu hajapokea, hata kwa wewe ufanyi tena. Stories zimekuwa nyingi. Kwa hiyo utakuwa sasa Baisa yule mtu wake alipanga atoe muziki, kashasema hatoi tena. Mimi itakuwaje? Tayari umerudi nyuma. Umeona? Lakini ukipanga kitu chako bana, mimi bana kiasi nilicho nacho bei hapa 500,000. Sawa bana. Vitu muhimu ambavyo vitafanya ile jambo lisimame ni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sawa. Wamwambia mtu, umeona? Sio mwambie. Mpenzi mimi si nimemwambia. Yes, nimewambia watu wengi tu, nimewaambia. Hata wewe, yani watu wengi nimewaambia. Kila mtu nimemwambia. Kwa hivyo ukishapanga mwenyewe, hata hawa waondoke au wa nani hii, huwezi kutetereka. Hata kama utetereka, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tayari ushaweka mipango yako bana, mimi hapa nitasimama hapa hapa. Kwa hata kitokea ukaondoka kaondoka tu, lakini mimi nguvu yangu bado iko pale pale.
Anyway, baada ya Tanga Awards kutangaza, baadhi ya kampuni tofauti tofauti na wakaanza kutangaza awards zao. Mliwaza pamoja, mlikaa kwa pamoja, kila mtu akaamua kupita njia yake au ilikuwaje?
Wakati nimeandaa Tanga Awards nilienda kwa NASA kama kupata baraka. Umeona, unajua kwamba NASA ni mkongwe kwenye entertainment. Yes. Alichoniambia akasema kwamba naona malalamiko yamekuwa wengi, kila mtu anasema kwamba mimi nilikuwa na hilo wazo. Akasema kwamba kitu kimoja muhimu ambacho aliongea, alisema kwamba unapowaza mara nyingi huwa uwazagi mwenyewe. Umeona, unaweza ukawaza kitu na kuna mwenzako naye akawaza hivyo. Kwa hivyo anayewahi kufanikisha mara nyingi ndio ambaye anafanya nini? Anatazama. Ndio maana unaona sometimes hata nyimbo wanagongana kwenye idea. Yaani ni mule mule ila wanabadilishana vitu vidogo tu. Yes, kwa hiyo mimi nikaona ni sehemu tu ya mawazo na kila mtu ana nafasi ya kufanya. Umeona, kikubwa ni kufanya kitu bora ambacho kitaleta maendeleo na mafanikio kwenye tasnia. Kwa hivyo mimi nilipokea tu kama kitu kizuri, kwa sababu zikiwa hata nyingi hizo, kuna mtu kwenye kategori yangu hayupo, labda ni msanii yupo kwenye kategori ya tuzo za Baisa. Naona yes, umeona huko yupo, huko hayupo, kule hayupo.
Kule amekumbukwa.
Kwa hiyo kama alikuwa anaelekea kukata tamaa, ana huyu anamnyanyua. Kwa hiyo wale wangu kuchanganya na hawa tunakuwa tumewapush watu wengi kidogo. Ndio maana ukaona kulikuwa na tuzo za Baba Zakili, kulikuwa na tuzo za watu. Huyu kaangalia changamoto, huyu anadili kwa na watu wa muziki, mimi ninadili na wa movie, sijui watangazaji, sijui wa nini. Umeona zikawa zile za watu. Kwa hivyo zikawa kwa pamoja zinawabosi. Unakuta kwa mwaka watu wameingia kwenye kategori za tuzo tofauti tofauti. Yes.
Bana, tatizo sio kugongana mawazo, tatizo kwamba ile wazo wako utalitekeleza. Ndio la msingi, si ndio?
Yeah, huo ndo mpango.
Kebi, tuambie pale siku hiyo patakuwaje Tanga City?
Tanga City kwa sababu unajua mwanzo kabisa plans zilikuwa ni kumleta Msami. Msami ndo aje afanye live performance. Kwa sababu nilikuwa na mpango, nilikuwa na mpango naye wa show. So nikaona kwa sababu siku nazidi kwenda, hebu nikuweke hapa, umeona eh? Yes, lakini watu wakatokea watu wakatoa ushauri kwamba hiki kitu ni cha Tanga. Umeona eh? Ukija Msami akija hapa Tanga akiondoka na milioni 1 sijui na 500,000, akiondoka sijui na milioni 1 sijui milioni 2, wakati kuna watu kina Mwandei hapa Tanga wanatafuta 200,000, 300,000, 400,000 ziweze kuwa push na kufanya wafike mbali kama wasanii wa Tanga. Kwa nini usiwachukue hawa? Na ukizingatia wana fan base kubwa, kwa sababu wasanii ambao ni wasanii wakubwa wanaenda kwa upepo. Yaani ikitokea kwamba amevuma ndio ana watu.
Unajua kuna baraka alifanya.
Akichuja hata umlete wapi watu wasije.
Umeona? Kwa sababu hana kitu kipya. Lakini wa nyumbani kwa mfano Mwandei, kuna watu wanamsupport Mwandei yani ile for love kabisa.
Ana bala jipya mjini.
Atakapopiga yani kuna watu wataenda. Kuna watu wanasupport Bidula popote alipo, hajatoa nyimbo anafanya cover. Wenyewe wanaimba cover wale. Kwa hiyo popote alipo Bidula kuna watu wataenda. Kuna watu wanamsupport Nzori. Baikoko ndo anapiga piga nyimbo lakini ana timu yake. Popote Nzori atakapoenda wao wana tofauti na Msami. Msami akiwa hana jimbo mpya au hana nini, kuna watu wana Msami ndio kutuimbia nini. Umeona? Kwa ndio hicho ambacho ushauri umekuja kwa mimi nikaupokea na nikaufanyia kazi kama hivyo ambavyo.
Inasemekana kwa mara kwanza ilikuwa ni mgumu sana kupokea ushauri. Atakwambia fanya hivyo, mimi siutaki. Kuna kweli?
Ushauri napokea, lakini shida ya ushauri, kuna ushauri mwingine wewe basi unajua kabisa huyu ushauri wake alionishauri kama naufuata basi ili jambo silifanyi mwezi huu au silifanyi mwezi unaokuja, nitalifanya mwakani.
Lazima lipoe kwa.
Kwa sababu mtu anakuambia umeenda Tanga Awards, umeenda Tanga Awards umekosea. Yaani wewe kwenye moja kati ya categories ambazo zipo kwenye Tanga Awards, hapo ungemtafuta Abdi Banda ndo aje agawe tuzo. Imagine Abdi Banda anacheza mpira South Africa. Wa mshabishi na nini kumta South Africa aache kufanya kazi aje agawe tuzo Tanga.
Kweli bwana.
Au unamchukua Steve Nyerere, unamchukua Ray, sijui nani, unajua sasa wewe unamchukua Ray kweli, unamwa Ray tu kabisa, unamchukua tu, unamchukua kuja aje agawe tuzo. Wakati ana mambo yake na mipango yake na kazi zake, na hata atakapotaka kuja atakwambia bana, mimi na gari langu, nitakuntilie mafuta, nilale hoteli sijui wapi, nile nini vile. Sasa gharama zote, kwa nini usingewekeza huko ukafanya kitu kingine kizuri kuliko kumleta mtu afa anakuja kugawa tuzo? Kwa sababu ni kama ulikuwa yaani umepata hasara. Umeona, ambayo hana hata maana haina. Wakati ungeifanya tu. Wapo watu, kuna watu wazuri kama hawa.
Tali.
Unaweza kumpa category kama bana, wewe utatoa utagawa kwenye category fulani. Kuna watu wana status tu Tanga wapo, bana alisheria hii kwenye category ya labda best actor, wewe ndio utakuja kutoa hii tuzo. Alisheria na watu wake bwana vokaa, jamani mimi nitakuja kutoa tuzo. Si unaweza wakaja sasa Ray, umeona?
Njoni muone.
Kwa hiyo inafanya nini? Hiyo inasaidia tofauti na kuwachukua watu hivyo. Kwa hiyo ushauri inategemea na ushauri gani wewe umekuja nao. Umeona? Na mimi nilivyo niko hivi, ukiniambia kitu, kama nikiona sitakifanyia kazi, sikuitikii. Na kuambia pale pale kwamba ushauri hicho ulichoniambia mwanangu akipo na mimi kezi siwezi kukifanyia kazi, kuliko kuitikia afu nikaenda kule kwa nimekudharau.
Nirudi kwako kidogo. Umesema Tanga Award ni kitu kikubwa sana, lakini kwa haraka haraka maandalizi yake ni kama takriban kama sio wiki 4 basi ni mwezi mmoja. Kwa nini kitu kikubwa afu kimeandaliwa kwa muda mchache sana?
Narudia pale pale, unajua watu wanaishi kwa kukariri. Sijui umenielewa. Wanaishi kwa kukariri afu wanaishi kwa misaada. Yaani wanategemea kwamba ukitaka kufanya kitu kikubwa lazima upate nguvu kutokea sehemu, lazima upate msaada. Ndio maana mtu akwambia hapa ungewafuata sijui nani, ungewafuata nani, ungewafuata nani, ungekuwekea milioni 5, milioni 5 mtu anakupa, unamfuata leo tu kesho akupe milioni 5. Kuna utaratibu, yani kuna utaratibu mpaka mtu akupe milioni 5, ujue kuna utaratibu, yani umeenda kabisa na sio swala la mwezi mmoja. Sio umenielewa? Sio swala la mwezi mmoja. Na hiyo watu wanafanya kwa ajili ya kukwepa nini? Kukwepa gharama. Kwamba naona hiki mingi kama milioni 5 zangu, ngika milioni 1 yangu hapa ikipotea, yenyewe ndio hiyo hiyo. Itakuwa na mtihani. Kwa hiyo hapa ngoja niwafuate fulani, wakitoa hata ikipotea kwa nini nimeitoa mimi? Kwa hiyo hicho wanachokiangalia watu. Sawa bwana.
Mimi ninachokiamini ni kitu kimoja kwamba huwezi kutokutoa alafu upate. Ni lazima utoe ndio upate. Bwana Kebi, unatoa na unapata kwa maana yako.
Yeah. Yaani lazima uumie. Lazima uumie. Usaki laza nyingi za wengine ndio ziumie. Kwamba wewe zako ndio fanya kwanza za kwako. Unajua ukitaka kumshawishi mtu kwa haraka, aone kwanza wewe umefanya. Sijui umenielewa?
Tuambie show inaanza muda gani usiku?
Show itaanza mapema saa 1. Show itakuwa imeshaanza kuanzia saa 1 mpaka muda ambao unajua show zetu zipo hivi, show zetu kama ushazifuatilia. Hata show kubwa tunaziangalia sana hizi ambazo ndo tunao watu tunawaamini kwamba ndo wanapanga mipango kabisa vizuri inaenda, umeona? Yaani unaweza ukasema hii itaisha saa fulani, ushangae imepita. Hata harusi mwisho saa 6 ukashangaa isha saa 8, saa 7, umeona? Kwa hiyo tunaanza saa 1. Kumaliza ni usiku sana. Kwa hiyo hatujajua ni usiku saa ngapi, lakini yani tutamaliza usiku sana, lakini tunaanza saa 1 na kila kitu kipo sawa mpaka sasa hivi.
Kwa muda ambao tunakatazwaga na wazazi. Tiketi zikoje?
Tiketi zipo. Kawaida inakuwa ni 5,000. Kwanza kabla hapo kwenye tiketi tulikuwa ni kitu kwa sababu kilikuwa ni zawadi. Mimi unajua mwenyewe nilivyo, maamuzi yangu magumu. Kuna watu wanafanya kwa nini kuna muda watu wanasema kwa nini unaenda kufanya show Mangrove, sio unaenda kufanya show wapi? Mimi muda mwingine yani nafanya kitu sio kwa sababu nifanye sehemu ambayo ni hali sio imezoeleka.
Imeshazoeleka sana.
Ali ajue kwamba aamini kwamba mimi bila pale kwake siwezi kufanya kitu.
Hata nivimbia. Sawa bwana. Na approve, yes, na approve watu kwamba hata ukikataa wewe, mimi nikifanya hichi kitu kwako nitakifanya hapa hapa Tanga.
Viana utaki.
Haijalishi kitapokelewa vipi, lakini nitakifanya. Ndio maana unaona naandaa show tofauti sehemu tofauti tofauti, naweza nikaandaa Mangrove, naweza nikaandaa Dreamers sijui wapi wapi, sehemu nyingi nyingi, ili kuaminisha mwingine kwamba sio yeye tu. Naweza nikafanya hata sehemu nyingine na kitu kikafanya nini? Kikaenda. Umeona? Kwa hiyo ticket, mpango ulikuwa kwamba nifanye kitu fulani kiwe hata bure. Naweza nikafanya labda Mangrove, nikawaita wale wadau nini, kama vile birthday, nikawapa tuzo zao nini, zawadi. Lakini nilipopata wazo la kwenda kufanya Tanga City Complex, nikaona ni sehemu kubwa. Watu wanaweza wakaja wengi kweli, wakajaa for free nini, lakini utapokea watu tofauti tofauti. Watu wote ambao utawapokea sio wenye akili za kufanana, kila mtu ana akili zake. Wataingia watu ambao huwajui wanatoka wapi, anafanyaje. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza akalewa, afu akafanya kitu ambacho sio kizuri, mwisho wa siku ukapata kesi, ukaitwa huko polisi, umefandaa sijui hivi nini nini. Yes, ili kuweka at least mtu kidogo awe na uzito, kwa sababu ukimwekea mtu hela kidogo mtu anafikiria mara mbili, kwa sababu naye anauli sijui nini nini, kidogo anafikiria mara mbili mara mbili. Kwa hiyo utapata wale watu walengwa wenyewe wa burudani, kwa sababu kuna mtu wako la hajui kama kuna tuzo, lakini mwambia mwanangu, da leo hujui kuna tuzo. Ah, kuna tuzo wapi? Tangazi vipi? Ah, bure, twenzetu mwanangu nikavera. Ala, mpango huo alikuwa hana.
Ana kabisa mpango.
Yes, lakini ukiweka kama hivyo unagusa, unawafuata bwana wale wadau wenyewe ndio watakaofanyaje? Ndio watakaokuja, kwa sababu wanajua thamani yake. Tofauti na kumchukua mtu amekurupuka tu, mtu ajui kuna tuzo, ajui tasnia ikoje, anafanya mambo yake mengine huko. Ukimchukua hata wale watu ambao wapo pale, inawezekana hata wengine hawajui. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kwa sababu tu yeye anachukulia tu ni kitu cha kawaida. Lakini ukimlenga mtu ambaye yupo kwenye tasnia, yeye anajua wale waliokuwa pale ni kina nani, unaona, anatakiwa ile situation aende nayo vipi ili kuhakikisha kitu kinaenda sawa. Yes.
Kwanza kabla ya tiketi, kwa sababu umenikatisha afu kanikumbusha kitu mimi pia. Tunzo zikoje? Mtu anachukua tunzo tu au anachukua tunzo na kitu fulani ambacho anapewa, labda kiasi cha pesa?
Yani hilo swala mimi sio mwongeaji. Umeona, sio mwongeaji wa hilo swala kwa sababu kuna watu nafanya nao kazi nimekutajia hapa. Kwa hiyo kuna watu wapo kwenye hiyo sekta ya wao kwamba wanazisimamia hizo tuzo. Kwa hiyo wao ndo watajua mshindi watampa tuzo, lazima atapewa tuzo kama tuzo.
Tunzo ndio wenyewe afu tena sipewe.
Kwa hiyo wao wenyewe watajua kwamba mpe tuzo, afu watajua wenyewe watamuongezea kitu gani. Yeah. Kwa hiyo wao waamua. Wanaweza kaamua pia wakampa tuzo, wasimuongezee kitu, yani ni wao wenyewe. Kwa hiyo kama utawatafuta na wao kwa muda wao, wanaweza kukwambia kwamba wanaweza katoa tuzo la nini.
Bwana, tunzo ina mwenzake, sijui lakini, si ndio eh?
Yani lote linaweza likatokea. Lote linaweza likatokea, ila tuzo lazima. Tuzo ni kitu cha lazima.
Siku hiyo umesema hata format tofauti tofauti.
Yes.
Nimekuuliza mara kwanza tiketi zikoje, zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana Tanga City. Tiketi zinapatikana Tanga City ni 5,000 kawaida, VIP watu wawili ni 15,000. Kwa hiyo kama 7,500 ili kwa watu wawili. Umeona? Yes, zipo Tanga City zinapatikana.
Na VIP wanakaaje? Ina maana ukitoa 15 ni kitu chako na mtu wako au ni meza round?
Kuna meza fulani ambazo zitakaa, meza fulani za kinyama zitakaa mbele pale, umeona?
Amazing sana.
Meza fulani zitakaa mbele pale kwa utaratibu mzuri, afu huku nyuma itakuwa kawaida.
Na hizo meza kuna udambu udambu ya udambu udambu unachukua mwenyewe.
Udambu udambu kwa maana ya acha maneno ya kioni.
Yani vile udambu udambu yani kinywaji umewekewa pale juu, vile vile kutafuna tafuna akiwa shughuli inaendelea, au ni meza tu ambayo unakuwa ni classic lakini udambu udambu unachukua mwenyewe.
Hilo pia ni swala la kamati ambalo linahusiana na hayo mambo, lakini nahisi vinaweza vikawepo, nahisi vinaweza vikawepo.
Hatari. Unanikazia bwana. Kila kitu kamati bwana. Tunaweza tukawepo.
Yes.
Bwana sawa, mtu anaangalia Benzi TV sasa hivi, tarehe 30 itakuwa ni siku ya Alhamis. Tanga Awards. K Banali mwenyewe niko naye hapa, tunaomba kwamba tusikose kwa sababu hiyo siku itazuriwa watu wengi sana muhimu. La mwisho la kuambia watu ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi.
Mimi nawaambia kitu kimoja kwamba Tanga ni yetu sote, tunatakiwa tuisupport. Umeona, tuisupport. Mwisho wa siku unajua wenzetu, kwa mfano labda Mbeya, kuna msanii wa Mbeya anaenda kufanya show sehemu, watu wanajaa, unaweza ukajua sijui amekuja Mario, unaweza kujua sijui amekuja nani, lakini kwa nini wana ile support?
Love.
Kuna msanii anatoa album, anatoa kopi nyingi, anauza hapo hapo, na hata hawajulikani Tanzania, lakini wale wenyewe wanafanyaje? Wanampa support. Kwa hivyo ifikie muda tusiwe na ile mioyo ya kishamba. Unajua sio Tanga, yani Tanzania tupo hivi, tuna mioyo fulani ya kishamba. Mimi nimemweka mtu kwenye category, sijamwambia kama nimeweka mtu kwenye category. Amekuja ameona, anasema kwa nini hujaniambia? Umeona, kwa nini hujaniambia mwenyewe kwenye category? Lakini category hiyo hiyo atokee mtu Mombasa Kenya. Sio Nairobi, Mombasa Kenya, ukivuka Ororo. Umeona?
Aseme bwana kuna mtuzo hapa kaandaliwa, kuna huku kuna huku, pap Baisa Mundende upo, utaipost hiyo. Yaani utamtafuta mtu utamwambia kwamba kwa nini umeniweka hujaniambia? Utaipost, Kenya mwanangu kuna tuzo nimewekwa na wala hujaambiwa.
Hatari hiyo.
Umeona? Kwa hiyo tusapotiane wenyewe na tukubaliane wenyewe kwanza kwa tunavyovifanya. Sio mpaka kitu kifanyike na mtu mwingine huko ndo wewe yani unaona kama kitu kikubwa nimewekwa Kenya kwani umeambiwa?
Mbali kabisa.
Mbona unafurahi? Kwa hiyo sisi wenyewe tupeane support, tukubaliane yani kwa vitu ambavyo mwisho wa siku vinatusogeza mbele. Au kama unaona labda ni kitu ambacho kidogo una wasiwasi nacho. Yani kitu kidogo una wasiwasi nacho. Una kiekea, usikikie uzito kwa sababu unaweza kumkatisha tamaa hata yule aliyeandaa. Ukikiongelea kwa ubaya na kwa ukali unamkatisha tamaa. Unaweza kuona kama hujapenda kwamba bana mwanangu Madanali, mimi kwenye hiyo category nitoe.
Kimya kimya.
Lakini umeona nitoe kwenye hiyo category, lakini mimi hapa nitasupport wapi ujue?
Usipige kelele.
Si utakuwa na red carpet? Mimi nitakuja kuongea na watu. Unaona yes. Baisa akajitoa, lakini kanipa moyo wa kuendelea kwamba kama alikuwa kuna mtu namfikiria najua atakuwa na nani na Baisa, jambo litakuwa kubwa. Usiseme kwamba bana mimi sijitoa tu sijui nimefanyaje. Njoo kwa mfano labda Lukei. Lukei ni mtu ambaye ameenda, amefanya movie na ana master, yes, na tayari yani ana status anajulikana. Katika watu ambao nilimweka nao hakuna hata mtu mmoja ambaye anamfikia Lukei pale. Umeona? Hakuna mtu hata mmoja. Lukei ameniambia, lakini ameniambia kwa kunielewesha. Na mwisho wa siku nikaona sijambishia. Umeona eh? Nikamuelewa kwa sababu nikaona yes, Lukei tayari ameenda, na alichoniambia yeye akaniambia kwamba bwana sikiliza, mimi hapa nitoe, lakini sio nitoe kwamba afu nikaongee huko ili nikukatishe tamaa. Hapana, mimi nitoe hapa, lakini niweke hapa, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Nakwambia hata hivi nilivyotoka huko kwenye hiyo kamati ya mwisho kumalizia mambo ya Lukei alikuwepo.
Kamati kuu.
Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tuende kwa hivyo, usimkatae mtu mpaka ajue kwamba umemkataa, kwa sababu mwisho wa siku tutatengeneza vitu kwamba Baisa amenikataa kwenye kitu changu, yani tutapiga tu leo amenikataa.
Kweli yani da tunapiga story kila siku afu leo
Yani usimkatae. Kwa mfano Benzi, yani Benzi mimi nilimrespect sana, nilimheshimu kwa sababu amesema bwana, mimi bwana nataka nifanye kitu changu ambacho kinaendana na hiki. Kama kinaendana na hiki, embu hapa kwenye hii nani hii, embu itoe, lakini hapa eka. Umeona? Tofauti na kuja kusema bwana wewe mimi nitoe, Benzi nashirikiana naye sana.
toa kote huko.
Ningebaki na kitu ningeona sasa Benzi yani ameshindwa jinsi yote ya kunisupport, yani labda aniambia nimtoe kweli, sawa nimemtoa, lakini ameshindwa namna yoyote ya kunipata moyo kwamba nione kwamba hiki ninachokifanya.
Kanikazia brother.
Kwa hiyo tunatakiwa ukikataa kitu usikikatae kwa kukwamisha. Kataa alafu tafuta njia nyingine kukifanya kiendelee. Yes.
E bwana, ukikataa kitu usikatae kwa kukwamisha. Hii ni Benzi TV, lakini nikwambie kwamba Tanga Awards 2020 2020 kaa kwa kutulia. Mimi ni Twal Baisa, Baisa Mundende. Kama hujawahi kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, fanya hivyo. Make sure